Kenya imepoteza mwelekeo wa maendeleo na demokrasia miaka 60 baada ya kujinyakulia uhuru. Odinga, ambaye ameelezea safari ya demokrasia nchini, ametaja ufisadi ambao umeeneza mizizi nchini, ukabila na uongozi mbaya kama vizingiti vikubwa kwa demokrasia na maendeleo ya taifa. Aidha, Odinga anaonya mzigo wa deni la taifa linaloongezeka kila uchao na gharama ya juu ya maisha itatumbukiza nchi katika mtafaruku wa kiuchumi iwapo hatua ya dharura haitachukuliwa.
Akielezea historia ya demokrasia na uongozi wa miaka 60 ya uhuru nchini, kinara wa upinzani Raila Odinga anasema taifa la Kenya halina mengi ya kujivunia kufuatia visa vya ufisadi, mzigo wa deni, ukabila ambavyo vimekithiri serikalini.
Today, we are way off the original dream. The nation is reeling under the heavy burden of corruption, officially sanctioned tribalism, heavy burden of taxation, and a harsh and heartless leadership.
Odinga anakariri hali ni mbaya mno kiasi kwamba Wakenya wamepoteza imani ya maisha bora nchini.
Once upon a time, Kenyans were too proud and so confident of their nation that they refused to seek jobs abroad, including the United Nations. Today, our people are scrambling to leave the country. A recent study by Pew Research showed that up to 54% of Kenyans would wish to relocate from the country.
Akirejelea deni la kitaifa, Odinga anamnyoshea kidole cha lawama Rais Ruto kwa kuendelea kukopa, akisema madeni yamewacha taifa hoi.
We live on debt, but we still live large. We drove ourselves into the trap of the IMF and the World Bank and their unusual conditionalities that are driving us back to the 1980s and 90s. We are on the downward spiral and a steady one at that.
Vilevile amemrushia vijembe na kumkejeli Rais Ruto kwa kuendelea kutafuta ajira ughaibuni badala ya kuunda nafasi hizo nyumbani.
Young people with the new skills and knowledge that we need are being exported because the government cannot create jobs. And the government sees it as an achievement. It is the responsibility of our government to create jobs in the country, not to look for jobs outside. When you have a whole president going running out there and looking for jobs for people here, something is terribly wrong.
Kinara wa upinzani ameonya iwapo serikali haitachukua hatua ya kuangamiza ufisadi na ukabila, juhudi za maendeleo hazitafua dafu.
You can emerge as a democratic state that is governed by law, respects human rights, and rejects corruption. I deliberately put emphasis on pursuit of democracy and rejection of corruption as a critical pathway to Kenya's progress.
Henry Tenda Nyula, Look Up TV.
Kauli hiyo ya kinara wa upinzani Raila Odinga ndiyo inayotupeleka